Tumefanya upelelezi, wanawake wanaenda Gulf kutafuta riziki, kutafuta, ingawaje ni mambo sheria imekemea kwa sababu ya safari ya mwanamke ya kwenda Gulf, kuna challenges nyingi.
Naam, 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 Kweli.
Unayazungumziaje? Mbona mimi nimeona katika wakati wa mwisho ya kwamba msichana akienda kule ndoa zaharibika.
Naam, naam.
Ndoa zaharibika. Unaweza kuzielezea vipi?
Naam, shukran Sheikh Mwakidudu. Swala hili sisi tumelifanyia utafiti, ni kwamba ni kweli wanawake wakienda Gulf ni kweli kwamba ndoa huharibika, na sana sana wale mabibi wao wanakataa mabwana zao waliko nyumbani. Na sababu ya kwanza kabisa kubwa ni kwamba yule mwanamke wakati yeye ameenda kule, ambapo wajua wewe ndio mshikilizi wa nyumba, lakini umemruhusu mwanamke kwenda kule, kwanza huwa amepata exposure ya watu, yani wewe amefunguka kwamba watu wengi yeye ako nao mawasiliano na wanaimiliana na watu wengi.
Ameona amepanda ndege, ameona uwanja wa Dubai
Amepanda ndege, wewe hujapanda ndege, wewe hujafika airport hata siku moja, wewe wacha hata uwanja wa Dubai hapa hapa Mombasa ama Nairobi hujafika. Kwa hivyo moja kwa moja atakuwa yeye ame advance, amefika juu, amekupita Anakudharau moja kwa moja, hujajua kiti cha ndege kwa vipi, watu labda mle mna vitanda ama hamna vitanda, huna habari wewe, maskini ya Mungu.
na amekupita. Kwa hivyo akija na kudharau.
Sasa yeye atakudharau.
Lakini kabla hiyo kwamba amepanda ndege au, mimi nataka hapa mume na mke wameoana halali kabisa, yani huwa imetokea nini mpaka wamekaa sasa wanazungumza kwamba mke wangu, yani imefikia uamuzi kwamba mmoja katika sisi aende zake Saudia au aende Qatar, na kura inamwangukia mke kwamba anaenda Saudia kufanya kazi.
Naam, naam,
Mkutano huu yani itakuwa yani kuko vipi? Wewe kama mume Musa nakuuliza, inakuwa kuwaje wewe na mkeo mzungumze hivi mpaka imefikia uamuzi huu, mke aende zake akuache nyumbani? Mmefanya ndoa juzi, lakini mmemaliza honeymoon, mke aenda zake Saudia.
naam, naam.
Yani mkutano huu uko vipi? Ndipo alafu malizie mengine.
Wallahi, wajua huu mkutano, wajua pia mimi wajua ningeshangaa kwa sababu huu mkutano wa watu wawili bana mume na mke, na watapitisha resolution kwamba mimi nimeona kwamba afadhali uende.
Naam,
Huu mkutano kwa kweli unakuwa si mkutano mzuri kwa sababu ni mkutano ambao ni wewe bwana arijalu kawamuna la nisai, lakini sasa itakuwa sasa waume ndio wenye kusimamia wanawake kila kitu, ni ujukumike kama mume kwa kila kitu, kutoka matibabu, mavazi na kila kitu, everything.
ala nisa. Waume ndio wenye kuna siku wasimamia wanawake kiriziki, kimajukumu, kujukumika, yani mapato
Lakini sasa kama wewe resolution katika mkutano wenu, labda amekula dina pale, sijui labda umepikiwa biriani, umepikiwa nini, mpaka sasa umeluwazika kiasi cha kwamba wewe unamwambia wewe nenda. Sasa masala kama hayo, mkutano pia mimi ushangaa, ni mkutano ambao kwa kweli huwa pale umepita, lakini nakuwa ni mkutano ambao kwa kweli ni mkutano wa umetatiza ajabu, kwa sababu mkeo enda kule miaka miwili na nusu ama miaka 2 ama miaka 3 pia.
unatatiza.
Sasa inakuwa ni kero kubwa sana.
Sasa tuendelee, ndipo kwa nini talaka zinatokea? Mimi nimekuruhusu umeenda, twapendana, nimekuwa hug, umepanda ndege, mbona halafu message zaanza kuja polepole, alafu mara uko kule kule unaniambia mimi nataka talaka yangu huko. Mke anakuwa hivyo nini?
Ni jambo la kwanza Sheikh Mwakidudu kwamba wajua kama tulivyotangulia kusema kwamba kwa sababu wewe uko pale nyumbani na wewe hujafika mahali popote, hujajua airport iko vipi, wewe amepanda ndege anaona kwamba kumbe chombo ambacho kina starehe, ameenda kule kwa hivyo yeye kwanza ameona ndege, amefika airport. Alafu jambo lingine ni kwamba yeye ameanza kushika pesa, pesa ambazo wewe hujazishika.
Ndio, ndio.
Kwa mfano 80,000, wewe hujashika hata shilingi 2,000, hata sengine za kuamka huna chai. Tayari yeye kila mwezi anapata 30,000, 40,000, 50,000, na alafu sasa yeye amekuwa exposed, yeye amefunguka na watu wengi ambao ana mawasiliano, hata Ethiopians anawasiliana nao, Sudanese anawasiliana nao, mpaka Egyptians anawasiliana nao, mpaka watu hapa anapata rai tofauti tofauti.
Anapata rai mbalimbali
Wanaenda mahali pia kule kule wacheza vyama vyao, kwa sababu watu wana pesa wale. Mwisho wa siku wewe utapata kwamba yule bibi anakudharau. Kutoka mawasiliano ilikuwa kwanza ilikuwa
kila usiku mwasalimiana, baada ya wiki
yakiwa kila usiku, lakini ndipo unamwambia good night baby. Siku hizi sasa yameisha hayo. Kwa sababu gani? Ile exposure. Na alafu jambo lingine ni kwamba anapata ushawishi wa marafiki, maswaiba, na mwisho anaambia wewe achana na yule mtu kwa sababu yeye amekaa tu bure, ni mvivu yule.
mvivu,
So utapata kwamba hapo ndoa zinavurugika kwa sababu hiyo.
nimemtumia 20,000 amezila,
Amezila na ana haki yale kwa sababu pesa za mkewe, lakini sasa yeye ana njaa, huna hata unakula mali ya mkeo, lakini mwisho itakuwa ni deni na deni, mwisho utalipa na talaka.
ana njaa.
Kwa hivyo hizi ni sababu ambazo zinafanya hizo
Yani yeye yuko kule asema mimi nikija niandikie talaka yangu.
kwa sababu 20,000, lakini sisi 20,000 ni kwamba wewe yani huna kitu, amekudharau. Kwa hivyo hiyo ndio maneno vile yalivyo.
Sasa nafikiri umepitia aya ikasema rijalu qawwamuna ala nisa, yani kwamba ndio wasimamizi wanaume.
Naam. Naam.
Hivi niulize katika jamii mfano, je, inawezekana kwamba mke Awe yeye ndiye ana kazi, wewe huna, yani mke ndiye ana kipato, ya kwamba mke iwe ndiye ana feed pale nyumbani, ndiye breadwinner, ndiye analisha pale nyumbani, yani ndiye mwana matumizi, ndiye analeta chakula.
Naam. Naam, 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 naam.
Yani hii inawezekana katika jamii zetu na sheria inaruhusu.
Kwanza Sheikh Mwakidudu, hii kwanza iruhusu kwa kulingana na dini yetu ni kwamba wewe ni msimamizi, kwa hivyo ni ujukumika kuhakikisha kwamba unasimamia katika masuala ya kifamilia, na ikienda kinyume kwamba sasa yeye ndiye anayesimamia, ndio hapo sasa moja kwa moja utakuwa kama kijakazi wewe, na utapata dharau kutoka kwake, kwa sababu atakwambia wewe hujukumiki, haya majukumu ameyabeba yeye, kitu ambacho sasa itakuwa sasa pale nyumbani kuna vurugo, kwa sababu yeye atakwambia kwamba wewe, yeye amechukua majukumu yote na wakati wewe umekaa tu idle. Kwa hivyo utapata kwamba hapa maelewano yatakuwa ni kidogo sana.
Pengine kuna familia zingine labda mke anaweza kulifanya hilo jambo na mambo yanaenda shwari, yule mume hana kazi, yuko pale analishwa, anaogeshwa, lakini mke ndiye anaenda kwa ana kazi. Mke mfano ni mwalimu wa shule, mwalimu wa madrasa
Naam. Nurse, daktari.
Lakini mimi naona katika, sijui jamii yetu, kwa sababu naona mke akiwa yeye ndiyo breadwinner, mara moja hutokea talaka, kwa sababu mke anasema mimi nitakulisha mimi tu hivyo kila siku tu, na wewe ndio mume. Sijui utaniambia kuna jamii zingine inawezekana hili jambo liendelee. Mimi hapa kwetu naona limeshinda, kwa sababu yani mke mara moja anashindwa, hata kama ana pesa za vipi, anasema wewe ndio mume, lazima ujukumike, mimi pesa zangu sitaki nazo.
Ili Sheikh Mwakidudu, mimi nilifanyia utafiti ni kwamba si jamii yetu peke yake. Mwanamke wajua maumbile yake tofauti na mwanamume.
Ndio sababu Mwenyezi Mungu akasema rijal
Naam. Wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa hivyo hii hata kama mtu ni Muhindi, huyo mwanamke akienda atachoka. Sababu kazi yako wewe umekaa ndani ya sitting room, unaangalia TV, ukifungua friji, yeye mwisho sasa wajua atakuwa atasinywa. Na ndio maana tukienda Ulaya utapata kwamba mtu amepelekwa kule, lakini mwisho wa siku kule Ulaya amua sasa wewe ufanye kazi tu, mimi naenda kazini tu.
wanaachana tu,
Kwa hivyo hii mwanamke inakuwa mara nyingi kwa sababu ya maumbile yake, yeye itakuwa moja kwa moja atakudharau na mwisho atataka talaka. Na pia nikuongezea ni kwamba familia yao kule itakuwa ikimpressurize kwamba wewe ni bwana wa vipi, wa mashughuliki, mbona hajukumiki?
ashughuliki.
Utapata kwamba mwisho wa siku kwamba umeingiliwa na mkewe na familia ya mwisho sasa ni talaka pale ipatikane.
Mashallah, shukran jazila.
Naam.
Hebu wenye kuangalia waache komenti zao tuweze kuzijibu. Je, nyinyi mliokwenda Ulaya ni hivyo kule wanawake wanawaacha wakiwaambia kwamba wewe hujukumiki, na ni kweli hapo kisiwani Mombasa, hapo Dar es Salaam, hapo Uganda Kampala.
Naam.
Je, hawa wanawake kama ana kipato anaweza akasimamia nyumba? Na ikiwa hawezi, umepeleleza ni kwa sababu gani? Hebu tuambieni. Mwakidudu Hassan Sauti, Sheikh Musa Makoroma, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Naam. Wa alaikum salaam.